Sambamba na hilo, tumekuja kuona shule hapa ambayo imejengwa kwa fedha za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na tumesikia ni shilingi milioni 40. Naomba tumpigie makofi Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Ni kweli yako malalamiko, watu wanazungumza mambo mengi, lakini sisi ambao tunatokea huku, mwananchi wa kijiji cha Nyangwila leo anajua kazi ambayo imeifanya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuleta elimu ndani ya kijiji hiki. Niombe sana vijana wenzangu, tuendelee kuombeana, kumwombea Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya. Lakini sisi kama umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Iringa, na sisi tumekuja na mchango wetu, tunaunga juhudi za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa vitendo. Kuna ujenzi wa vyoo hapa, tumeona Mheshimiwa mbunge amechangia, lakini na sisi kama umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi tunamuunga Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, tutachangia shilingi 240,000 kwa ajili ya ujenzi wa vyoo. Na ndugu zangu wananchi, sisi kama umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Iringa tutashirikiana na nyie mpaka ukamilifu wa vyoo hivyo. Lakini kingine, tuendelee kuwapongeza kwa kazi kubwa ambazo mnazifanya za kuhakikisha shule hii inafika hapa ilipofika. Ombi letu kwa nyie wananchi, tuendelee kuwaomba, tunzeni miundombinu hii kwa ajili ya watoto wetu. Na tuendelee kushauri maafisa wetu, kwa sababu watoto wanakuja kusoma hapa, tumeona mvua ikinyesha kelele zinakuwa kubwa sana. Basi tuombe ikiwezekana tuje tutengeneze sasa singboard hapa ili watoto wakisoma haya makelele mengine ya mvua wasiyasikie. Lakini endelee kuahidi, na sisi kama umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Iringa tutaendelea kukilinda chama chetu kama ilivyoainishwa kwenye katiba, tutaendelea kumlinda rais wetu, tutaendelea kuwalinda viongozi wetu wa chama. Na kama kumlinda rais wetu ni dhambi, basi sisi umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Iringa tuko tayari kuibeba hiyo dhambi. Lakini pia kama kuwalinda viongozi wetu wa chama ni dhambi, sisi umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Iringa tuko tayari kuibeba dhambi hiyo. Baada ya kusema chache haya, niwashukuru sana, Mungu awabariki sana.
Lakini Mheshimiwa Samia kupitia madiwani wetu na mbunge wetu wa jimbo la Kalenga waliweza kuifikisha changamoto hii katika nafasi tofauti tofauti, na mwisho Mheshimiwa Samia Suluhu akatupa takriban milioni 40 za ujenzi wa majengo haya ambayo mnayaona leo. Sisi tunawashukuruni sana kwa nguvu ambayo mmetuongezea kuna ujenzi wetu wa choo cha shule yetu hii shikizi, na kimsingi tumefarijika sana na tunawatakia heri mtakakuwa mmekwenda huko. Lakini tuwakumbushe tu jambo moja, kama mimi mwenyekiti wa vijana wa Iringa, ni kwamba toka chama chetu cha Mapinduzi kinapoanzishwa mwaka 1977 tarehe 5 mwezi wa pili, basi ajenda kuu ilikuwa ni kujitegemea. Sasa kujitegemea, lazima kijana ushiriki kufanya kazi za kujitolea. Naamini siku ya leo Mheshimiwa Mwenyekiti wa Umoja wa Vijana Mkoa wa Iringa umetufanya sisi tujifunze, vijana wa vyuo na vijana wa wilaya zote tuliofika hapa, lakini wananchi wa kijiji hiki cha Tosamaganga, hasa kwenye kitongoji hiki, kuwa msingi wetu wa maendeleo ni kuanza kujitegemea sisi wenyewe. Na ndio maana tumeanza na ujenzi wetu wa vyoo vyetu, lakini hata kabla jengo hili halijaanza, wananchi walishiriki kuleta mawe, tofali, mchanga, kama ambavyo imekuwa ni desturi yetu toka kinaanzishwa Chama cha Mapinduzi. Na mwisho kabisa tukumbuke tu leo pia katika kipindi hiki hiki tunatimiza miaka 30 ya vyama vingi katika Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania. Ni vyema na sisi tukaendelea kuwaheshimu wapinzani wetu, vyama vingine vya upinzani, kwa kufanya yaliyo bora kama ambavyo Samia Suluhu anaitekeleza ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Basi kwa kusema hayo machache, niwashukuruni sana na Mungu awabariki sana. Karibuni sana kwenye wilaya yetu ya Iringa vijijini tena. Kwa majina naitwa Makala Mapesa Johnson Juma, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, wilaya pendwa kabisa ya Iringa vijijini. Asanteni sana.
Mimi kwa jina naitwa Clementina Mbuza, ni mwenyeji wa kijiji cha Unyangwila. Mimi binafsi nimefurahi sana serikali kutufikiria kuweza kutuletea madarasa ya watoto hao wadogo, sababu hizi mita 13 mpaka pale Tosamaganga kwa kweli watoto walikuwa wanachoka kabisa. Alafu sisi wazazi vile vile tulikuwa tuna mawazo kwamba hivi hata mtoto anapoenda shuleni hivi unafikiria hata kama unafanya kazi kwamba labda nianzaje kwenda njiani niende kupakia mtoto. Na kwa sababu tumepewa shule hapa jirani, tumefurahi sana, tunasema asante. Serikali ifikirie hata maeneo mengine ambayo yana maeneo ya Mbali kama sisi waweze kufanya tendo kama hili. Sisi tunawashukuru. Tunawashukuru kwa sababu kwa kweli kazi zilizokuwaga hapa tulikuwa tumezidiwa. Hata hayo matofali wanayosomba leo, kama tungekuwa kweli tungekuwa tumeshamaliza, lakini sasa kazi zilikuwa nyingi kwa sababu na sisi hata vitongoji vyetu ni watu wachache. Kwa hiyo haya tuliyaweka hapo, bahati nzuri tumesikia kwamba vijana wamekuja kutusaidia, tunawashukuru sana.
Asante.